Niko na washabiki kindakindaki wa Argentina hapa hivi. Sasa mimi na swali moja moja kwa kila mtu hapa. Atakayepata nampa zawadi hapa. Wewe unaitwa nani kwanza?
Naitwa Susan.
Susan.
Yes.
Nitajie mchezaji mmoja wa Argentina unayemfahamu.
Haaland.
Haaland. Amepata.
Aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu.
Amepata ndugu zangu. Amepata. Wanawake ni jeshi bana. Ukianza kuwakosoa hapa mchelewe kunishambulia. Mwache wale ni mwanamke. Umepata sawa? Haaland anachezea Argentina, si ndio?
Mhm.
Okay, safi sana. Nakuja upande wangu wa kulia hapa. Hivi kati ya Argentina na Messi, ipi ni timu, ipi ni mchezaji?
Sasa swali gani hilo Ndaro unaniuliza jamani? Messi si ndio wamecheza jana na tumeshinda.
Aibu tena wewe! Wamecheza jana.
Wamecheza jana.
Messi wamecheza jana.
Ndio. Messi wamecheza jana.
Okay, wamecheza na nani?
Messi wamecheza jana.
Amepata jamani, Messi ndo timu. Messi wamecheza jana. Okay, dada Samani. Yes. Unashabikia mpira?
Ndio.
Wewe ni timu gani?
Hii jezi niliyovaa.
Hajui hata timu gani. Ni timu gani?
Messi. Messi.
Hii ni Messi, si ndio? Okay, amevaa timu hii timu yao inaitwa Messi. Sawa, timu yao inaitwa Messi. Okay, swali langu ni moja. Ushawahi kusikia neno anasema Ronaldo ndo goti, Messi ndio goti? Ushawahi kusikia hilo neno? Nini maana, yaani kirefu cha goti ni neno GOT, kirefu chake nini?
Goti si mbuzi?
Ya?
Mbuzi.
Ni mbuzi.
Eh.
Sawa, nenda kapumzike. Eh bana, tupo Zak Enterprises. Wewe kama unafahamu kirefu cha GOT, hebu niambie kwenye comment hapo. Nikukumbushe tu, tumezindua kampeni yetu ambayo wewe kama mshabiki wa Zak Enterprises, shabiki wa Ndaro, ukiwa nyumbani, ukiwa wapi, huko mkoani, huko Dar es Salaam, ukiwa unashangilia timu yako, umevaa jezi, jiposti na bidhaa yoyote kutoka Zak Enterprises, unajishindia zawadi nyingine. Hii ni kampeni tumeifungua leo, inaitwa Jizakishe.
Zakishe.
G Jizakishe.
Zakishe.
Wewe kama upo nyumbani unashabikia mpira, unaangalia TV yako, TV unayoangalia ni ya Zaki, kwa nini usipewe zawadi? Jipige picha huko na TV yako, post tuonyeshe, tunakupa zawadi. Umeenda dukani umenunua bidhaa kutoka Zaki, kama umenunua pasi, umenunua jagi kutoka Zaki, jipige nao picha, jipost, tukupe zawadi nyingine. Na wewe Haaland.
Kianzio ni dola 10 ndugu yangu. Hebu ngoja nakupigia, nina ugeni hapa. Karibu sana.
Asante.
Pole na safari. Sasa mimi nimekuwa nakutega.
God have mercy upon us.
Sawa? Ndio maana sijakupa nauli.
What do you mean by that?
Kutoka Mwanza mpaka hapa na ni wa kike, nimeona wewe ni wa tofauti. Sawa?
Sawa.
You go dey trust woman.
Na nikuweke wazi kabla hata hatujapumzika. Hapa alikuwepo mwenzako. Kilichofanya mimi niachane naye ni mtu ni ombaomba, ni anapenda hela. Sasa mimi nisikufiche, tuwekane wazi. Kama na wewe ni mtu wa hela, manake uende tu, sawa, kabla hatujachezeana.
Mimi hata usijali mpenzi wangu, yaani mimi sipendi hela kabisa. Yaani wewe hela zako ni, mimi nimepata upendo tu kwako.
Bwana, mimi mke nimepata. Kama ni hivyo, mke nimepata. Sawa.
Usijali.
Kama upendi hela hapo tuko hivi.
Mimi sihitaji hela.
Haya, njoo ujimwaemwae. Sasa hapa ni kwako.
Sawa.
Sawa? Hapa it's your home. Second home.
Sawa. Yaani mpenzi wangu, unajua mimi waga nashangaa kwa nini mtu anaomba hela.
Wanaboa.
Tamaa. Yaani unamwombaje hela mpenzi wako, hujui ameipatapataje, amehangaika vipi?
Oh, sema wewe Kamasi, nikiongea mimi kohozi nitaonekana kama anatokea mbali.
Sasa sikia mpenzi wangu, si unaona kama hivi nimefika mgeni. Kesho asubuhi tunaamka unanipa 200,000. Unaniambia mami, nenda saluni kasuke. Sasa mimi nakuomba hela nyingine ya nini? Eh? Sasa kwa mfano, nimetoka saluni, Unanipa kalaki 3, unasema nenda kafanye shopping ndogo ndogo. Mimi nakuomba hela nyingine ya nini? Eh? Sijakaa sawa, unaniambia sasa mami, shika 500,000 hii hapa, eh? Mtumie mama kijijini. Mimi nakuomba hela nyingine ya nini mpenzi wangu? Mimi siwezi kukuomba hela. Eh? Nimekaa, nimemisi mashoga zangu, unaniambia sasa sikiza nikwambie, unanipa 600,000 tu fulani hivi cha kwenda kuchafua meza huko. Na kuomba hela nyingine ya nini mpenzi wangu? Eh, mimi siwezi kukuomba hela, yaani hii itakuwa ni tamaa. Haya, nimekaa kidogo, unaniambia kwamba kimioni moja hicho hapa.
Maisha, samahani bwana, nimekukatia simu ndugu yangu na tunaheshimiana.
Really, nigga?
Sasa nilikuwa nataka nikwambie, mtu kama yuko nje na hataki kukutumia hiyo hela, labda awe hataki au awe haijui kama kuna Sendwave.
Njoo huku wewe.
Ndo nasemaje, Sendwave wallet ndo kama mkombozi kwenye ishu ya kutuma hela kutoka nje. Uzuri wanatumia
digital dollars. Sasa hii digital dollars
manake ratio yake na dola vinalandana ni 1 kwa 1, yani ratio 1 ratio 1. Uzuri inapatikana zaidi ya nchi 100. Sasa utamu wake, nisikilize. Utamu wake ni kwamba ukituma hela kutoka Sendwave wallet moja kwenda Sendwave wallet nyingine
ni fee free.
Ndo nasema maanake unaweza ukatuma Kenya, ukatuma Uganda, ukatuma sijui Rwanda. Ndo maana nikikwambia kwamba Sendwave wallet ni mkombozi, ni mkombozi kweli. Aya, nani? Send unasikia Mesha? Ndo nakwambia kwamba Sendwave wallet moja kwenda Sendwave wallet nyingine
Ni fee free.